Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mideyah TV? Hapa tu ndo unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umesubscribe ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako. Of course kuna alama fulani mpya imetokea pale kando, of course ni alama ya shukran. Unaweza ukabonyeza pia ukamtunuku msanii bana, utakuwa umenipa support ya nguvu sana katika wakati muhimu ambapo of course Lavalava amekuwa kitrend na kutawala kwenye anga la mziki, ambalo sio jambo la kushangaza, kwani msanii pia wa record label ya kwake ambaye ndo boso kwake bana kuachia ngoma na kupandisha juu ya kipindi ambacho of course mashabiki wanafurahia kurudi kwake Lavalava. Of course kwa muda mrefu ambapo Lavalava amekuwa kwenye Wasafi Records. Of course tunafahamu kwamba aliweza kusainiwa WCB mwaka wa 2017 na ngoma ambayo aliweza kuachia tu baada ya kusainiwa ilikuwa ngoma yake Tuachane, na hivi karibuni of course tunafahamu kwamba amekuwa akiachia hits, ila anapata upinzani mkubwa kupitia boss wa kwake Diamond Platnumz. Of course tunajifahamu kwamba bana juzi kati of course Diamond Platnumz pamoja na Lavalava waliweza kuachia ngoma ya Kibango, nasema tarehe 19 mwezi Aprili. Of course ngoma yenyewe iliweza kutisha sana kwenye mitandao ya kijamii, iliweza kutrend bana, na iliweza pia kushika namba 1 kwenye trending list ya muziki nchini Tanzania. Of course baada tu ya siku 14 bana Diamond Platnumz aliweza pia kutoa ngoma nyingine ambayo ni collab of course ambayo inaitwa Komasava. Ngoma yenyewe ambayo inafanya vizuri na imeweza kutrend na imeweza kuifunika bana ngoma yake Lavalava ya Kibango. Wakati alikuwa anaachia ngoma ya Tajiri. Of course tunakumbuka kwamba muda huo baada tu ya siku 5 Diamond aliweza kuachia amapiano ya Shu. Bana Shu iliweza kuifunika ngoma ya Tajiri ambayo of course ilikuwa imeshika sana kwenye mitandao ya kijamii, na of course ni boss wake na jambo la kimataifa of course Diamond aliweza kuiachia baada ya siku 5. Nakumbuka pia juzi kati kuna muda ambapo Lavalava aliweza kuachia ngoma ya Tuna Kikao akiwa amemshirikisha bana boss wa kwake Diamond Platnumz, hali ambayo of course iliweza kuwa tu ni ngoma ambayo aliweza kuachia, na baada ya muda kidogo bana Diamond Platnumz aliweza pia kuachia ngoma nyingine of course Shu, ambayo of course iliweza kuifunika ngoma ya Tuna Kikao. Bana sijui unachukuliaje swala hili, ila wana wamezungumza kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba bana Diamond Platnumz of course ameweza kumfunika mwenzake ambaye ni Lavalava ambaye ameweza kumsign kwenye record label ya kwake, na kwa kawaida msanii anatakiwa apewe bana mwezi angao mmoja ili ngoma yake ionekane ni wapi inaelekea na inaleta matokeo gani kupitia mashabiki. Zimepita tu siku 15 na tayari Diamond ameachia Komasava ambayo of course ishaifunika ngoma ya Kibango. Hivi sasa kupitia kwenye kumbi za sherehe au isikii tena Kibango, ila unaisikiza tu Komasava yake Diamond Platnumz. Of course hakukuwa na ulazimu sababu hata Kibango ni ngoma kali sana na imemfanya Diamond asikizwe pia zaidi. Bana kumbuka kwamba Kibango bado ni ngoma ambayo Diamond yupo ndani. Hivi sasa ameachia ngoma ya Komasava ambayo imeifunika Kibango, ngoma yake Lavalava of course alikuwa imetoa juzi kati. Ila kumekuwa tu na gumzo mtaani, wana wanasema kwamba Diamond Platnumz amemnyima nafasi tu ya bana Lavalava kutrend licha kuwa amerejea kwenye game tu juzi kati. Sijui unachukuliaje swala hili bana, kuzungumza nami kwenye comment section. Niambie unahisi kwamba Diamond Platnumz amefanya vyema kuachia ngoma ndani ya siku 15 baada ya Lavalava kuachia ngoma yake ya Kibango, na unafahamu kwamba Lavalava imekuwa muda mashabiki wake hawajamsikiza, na hivi juzi kati ameweza kuachia ngoma ambayo inafanya vizuri na mashabiki wamefurahia tu kurejea kwake. Ila kwa sasa ngoma ambayo ina trend tunajua ni Komasava, na ngoma yake ambayo inafuata of course ilikuwa ya Kibango, na ngoma ya Kibango imeweza kutolewa number 1 trending, ambapo ngoma imeingia on trending kwa sasa hivi ni ngoma ya Komasava. Niambie tu kwenye comment section unahisi kwamba Diamond Platnumz amefanya fresh ama hajafanya fresh bana kuifunika ngoma ambayo ni ya Lavalava. Nakumbuka Lavalava ndo amerudi kwenye game na mashabiki wake walikuwa wamemiss sana. Bana, zungumza nami tu hapo, nami nitakuwa na kucheki kwenye comment section. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Kisha umesubscribe na ukabonyeza alama tu fulani ya shukran pale, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. I'll see you guys in the next video.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.